Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Of course, siku nyingine tena ambayo inakuwa very hot kwa ajili ya kupeana info za burudani ambazo zimeendelea kuhappen na kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Of course, mkwaju ambao unaitwa Why, ngoma ya kwake Marioo ambayo inapatikana kwenye album ya The God Son ambayo iliachiwa mwaka jana mwezi wa 12 na ikiwa na track 13, muda zaidi ya 10 na track almost zaidi ya 10, ngoma kama Salio, ngoma kama Nairobi ambayo alimba Shavu BN, lakini ngoma kama bana Daughter, ngoma kama Why ambayo ipo humo ndani na zinginezo kibao ambazo ziliweza kupata nafasi katika ile album ya Marioo inaitwa The God Son. Sasa moja ya video ambayo ishaanza kudondoka sasa hivi ni video ya Wangu ambayo ilikuwa na Harmonize ambayo ilitoka mwaka jana mwaka 2020, imetoka mwaka huu mpaka ni mwanzoni kabisa mwezi wa kwanza. Ngoma inaitwa Wangu, moja ya video ambayo imeweza kufanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa nyumbani Tanzania. Lakini Marioo Mwana Sio Kesi amekuja na ngoma yake nyingine ambayo inapatikana kwenye album ya The God Son inaitwa Why. E bana, ni moja ya track yani baby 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 boo hiyo bana, ni moja ya track ambayo inapatikana pia kwenye album ya The God Son kwa Marioo. Ni moja ya ngoma pia ambayo imeweza kuachiwa video kwa siku ya jana, na Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzunguka kwamba gharama ya video hiyo mpaka kuweza kukamilika ni kiasi kikubwa sana, takriban milioni 50 ndio imeweza kukamilisha chupa hilo hapo la kwake bana Marioo ambaye anaitwa Why. Of course natumai nakuwa umeshajisikiliza na kuweza kulienjoy. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment ili kuweza kupata updates zaidi ambazo zinakuwa zimehappen. Chris JR msanoaji ambaye nakuwa hapo kwa kupitia info mbalimbali za burudani. Je, ni kweli Marioo ile gari yake ile ngoma yake ndio ameweza kuchukua milioni 50? Two days tumeweza kushuhudia tena msemo huo huo kutoka kwa Billnass Bilnenga, anakwambia ngoma yake na Mbosso Khan Mushede the King of Mapenzi ambayo inaitwa Boda imeweza kuchukua takriban milioni 45. Je, uwezo huo upo na ina relation gani hii kuhusiana na issue za burudani? Ina relation gani na kuweza kukamilisha issue kama hii? Je, wasanii wana uwezo wa kupata kipato ambacho kinaweza kika fulfill majukumu yao yote kwa wakati mmoja, kwa wakati sahihi kabisa? Sehemu pekee ni kwa comment ni hapo chini, unaweza kuweka comment yako. Je, wasanii wanatuigizia au ndo maisha yao real kabisa ambayo wameamua kuishi? Sasa mimi na wewe tupo hapa kwa kupeana taarifa mbalimbali za kiburudani. Yo, as you know kwamba 2 days kama nilivyokuambia juu kusema kutambulisha kwamba milioni 45 zimeweza kucheza ngoma ya Boda. Leo Mbosso Khan anakuja kutuambia kwamba moja ya ngoma yake ambayo inaitwa bana Furaha imeweza cost milioni 40 na 40 na point. Inaitwa Chris JR. Of course endelea kusubscribe, mambo yamekuwa ni mengi sana kutoka hapa.